Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Harmonize pamoja na Kalima Story. Jana bana Harmonize ameweza watu waweza kumzungumzia sana na watu wakasema kwamba Harmonize anapenda kiki jamani. Harmonize kila mtu alikuwa anaongea la kwake by the way, lakini sio mbaya kwa sababu naye pia ni binadamu, sio kutafuta kiki kwa sababu walioenda kule ni wengi sana. Jana kuna tukio ambalo kutokea Dar es Salaam, tukio ambalo liliweza kusababisha mauaji ya askari watatu na moja ambaye ni wa kampuni ya ulinzi ya SGA, alafu pia na yule mhusika aliyefanya mauaji naye pia aliuawa. Tunaweza kusema kwamba ni watu kama watano waliweza kupoteza maisha siku ya jana. Sasa ile tukio bana, watu walikuwa wengi by the way. Sasa issue imekuja kwa Harmonize. Harmonize bana na yeye hakuona, akaona kwamba isiwe case, akabidi atoke sehemu anayoishi, akakimbia na akadrive gari lake akaenda kuangalia sehemu ya tukio. Sasa watu wakaanza kusema kwamba Harmonize anapenda kiki. Yaani Harmonize kwenda kuangalia tukio, watu wakageuza kwamba anapenda kiki, anataka aongelewe kila siku, anataka awe yeye, kila kitu anataka ni nini. Kwa watu wakaamini kwamba Harmonize ni mtu wa kiki, Harmonize anapenda kutrend. Ndio maana akafunga safari kutoka pale akaamua kwenda kule kwenye eneo la tukio, kwenye ule ubalozi wa Ufaransa, alafu akaenda kujirekodi, alafu akaposti kwenye story yake. Watu wakasema kwamba Harmonize yuko hivi hivi. Mnakumbuka hata mwaka jana kipindi kile, mwaka huu kipindi tumepata msiba wa kitaifa, aliweza kujirekodi analia afu akaposti. Kwa hiyo wanasema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda attention za watu, anapenda aongelewe. Lakini mimi naamini labda sio hivyo, naye ni binadamu na alikuwa ameenda kushuhudia eneo la tukio pamekuwaje, kwa sababu naye pia anataka ajue kiundani zaidi, unajua zile. Kwa hiyo hata muda kuna wengine walitoka mbali sema tu kwa sababu ni msanii ndio mnakuwa mnahisi hivyo. Sasa Kalima Story amekuja kupost na kusema kwamba Harmonize yeye kashafika kwenye eneo la tukio. Konde toka huko baba, bado tunakupenda sana. Tunataka mziki wako. Wewe ndo wa kupindua meza kimataifa baba. Toka kule kwanza, taifa linakutegemea. Baada kusema hivyo, huyu comment za watu zimekuwa ni nyingi, sio kwamba Konde kwa kweli hapana, anapenda sifa mno. Wasema kwamba da Harmonize anamuonea wivu gaidi alivyo trendi, anatamani angekuwa ni yeye. Jamani, watu wana mambo. Eti Harmonize anamuonea wivu gaidi alivyo trend, anatamani angekuwa ni yeye. Wanasema kwamba nchi hii jamani, sasa yeye kama nani anaenda kule kufanya nini Harmonize? Mbona Harmonize anapenda sana masifa? Wanasema kwamba mara pap kaingia studio, maana kakangu ashindwi kuimba wimbo kuhusiana na jambazi. Wanasema kwamba kesho anatoa wimbo unaitwa Jambazi wa Da. Watu wana mambo. Wanasema kwamba ila huyu Makonde anakera sana ise. Du, sasa huko amefuata nini jamani? Wanasema kwamba ni jeshi, acha apeleke hizo atakuja anyoshe. Wanasema kwamba yani hiki kijitu kinapenda kuongelewa kama Harmorapa kiukweli. Au ndo watu wa Mtwara mlivyo jamani? Mbona mimi sielewi mwamba. Wanasema kwamba huyo sio yeye jamani, hizo ni eti bangi zinampeleka. Wanasema kwamba achelewi kusema atatoa msaada kwa ubalozi wa Ufaransa. Maana mimi namjua. Harmonize ana kazi sana. Kwa eti Harmonize kwa kitendo hiki anachokifanya hachelewi kusema kwamba nitatoa msaada kwenye ubalozi wa Ufaransa muda sio mrefu. Huyu akaja kusema kwamba huyu mwingine akasemaje? Sema huyu Futulu anasema kwamba huyu siandika nini? Anasema kwamba sasa anasaidia nini hapo sasa jamani Harmonize? Mbona anapenda sana kuongelea huyu mwamba? Wanasema kwamba tunasubiri singo ya tukio, maana Harmonize ni kichwa na hashindwi kuimba. Kwamba tunasubiri wimbo wa tukio, maana Harmonize ni kichwa na hashindwi kuimba. Wanasema kwamba ungefatuliwa na utu sasa kama mshamba huyo anafuata nini sasa kama anataka kuongelewa kama Harmorapa? Acheni hizo jamani, msanii mkubwa unajifanya kila sehemu upo, ndio maana mnazidi kushuka, mnajizalilisha bure. Wanasema kwamba huyu naye mshamba tu jamani, sasa kafuata nini hapo? Wanasema kwamba mwenzake wapo kwenye tuzo, yeye anapita na eti yeye anapita na kakake jambazi, alafu ndo ashindane na Mondi huyu jamani. Kila tukio yupo, msanii gani kila sehemu upo. Sometime unavunga, unazidiana na wasanii wadogo wadogo ambao hata hulingani nao, lakini hawataki kujionyesha public. Of course unajua sometime bana, haya mambo bana bidi tunaongea sometime na ukweli. By the way, unajua unaweza kuwa si upo right lakini unakuwa unakosea. Unaweza kama vile nipo sawa, tungacha tu niende. Lakini msanii ni ukiachia kwamba wewe ni biashara, inatakiwa sometime sio kila tukio upo, ni bora. Kwa mfano hapo ingetokea labda kutokea ikawa labda ni jambo kubwa zaidi, Kama ilikuwa tu ni mtego, jamaa alitumwa afu mwisho wa siku ikaja kutokea kikubwa, maanake hapo ingekuwa ni majanga makubwa sana, afu na wenyewe wasanii wameshakimbia, hata raia tu ambao walikuwa wamesogea pale walikuwa wamekosea by the way, kwa sababu inabidi sometimes muachie watu wa kazi ambao wanahusika na kulinda amani na usalama wa taifa wafanye kazi yao, na sio nyie raia tu naenda tu na tumbo lako nafika kwenda kuangalia ili weje by the way, unakuja ukazua mengine. Na wewe unasema kwamba Hamu anamuonea wivu kaka kwa kutrend, ndio maana naye amebidi aende ili aweze kuongelewa. Unasema kwamba huyu si mpumbavu tu huyo jamani, kwani alikuwa anafuata nini huko? Sikiki tu jamani. Unasema kwamba huyu futulu kila upepo anataka umpitie dadeki, yani na yeye ataanza kukera sasa, kila sehemu yupo kama genge. Unasema kwamba yule Hamolapa huyu Harmonize ni vielele sana. Unasema kwamba anajiita jeshi, akifika tukio lile alishaisha na akaenda kuangalia mazingira ya kuweka. Anasema kwamba msanii wa kiki kaenda kuuza sura kwa Taliban. Anasema kwamba kielele kimemzidi mwamba ka jamani, anakera ni hatari. Anasema kwamba bado hujifunzi mikosi ya kuanguka na kamba eti wewe ni jeshi. Anasema kwamba labda anamtegemea, kwamba labda unamtegemea ili akunyoshe. Wanasema kwamba kiki za kipuuzi hizi mimi huwa sizipendi. Harmonize mkuu basi mtu mzima na wewe unatuboa sometime. Wanasema kwamba huyu naye ana ufala mwingi kiukweli, ana kielele sana. Wanasema kwamba tayari lazima aachie wimbo unaitwa Gaidi wa Daa. Mimi nawaambieni kama utani. Wanasema kwamba Harmonize usinipite eti anaitwa Harmonize usinipite Mwokozi, maana kila tukio yupo. Wanasema kwamba taifa oh mamake. Wanasema kwamba apindue meza ya chakula. Wanasema kwamba naona gaidi yuko trending namba moja, anataka na yeye akatrendi. Wanasema jeshi kama jeshi yupo kazini, kafika eneo la tukio kwa wakati na muda mwafaka kabisa. Kwa hiyo Harmonize kwenda kwenye tukio watu wamemchukulia kama vile ni msanii ambaye anapenda kiki sana. Lakini kumbukeni Harmonize pia ni binadamu kama wewe, ni mtu kama wewe. Kwa hiyo kwenda kushuhudia tukio sio kesi, sio mbaya. Sema tu ni kwamba watu wanapenda sana kukuza vitu, wanapenda sana kuongea, lakini mimi naona mwamba hana kosa lolote na akafanya vizuri kwenda naye kushuhudia eneo la tukio. So anaulizwa hata anapigwa hata simu na ndugu anaambia kwamba vipi tukio ambalo limetokea Dar es Salaam unalijua? Sema sijui chochote kinachoendelea, unajua zile. Kwa hiyo ameenda kule naye kuangalia ilivyokuwa, aweze hata akipigiwa na mtu yoyote ambaye ndugu yake ambaye yuko mbali atamwambia bana, ilikuwa ni hatari sana. Ilikuwa ni tishio kubwa sana by the way. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya Harmonize kuonekana alikuwa amefika eneo la tukio kule kwenye ubalozi wa Ufaransa. Ameenda kuangalia kinachoendelea. Sio na maoni gani? Weka comment yako, sitapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.